Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tunasonga mbele na episode ya 12 ya picha yetu safi kabisa The King Eternal Monarch. Basi usisahau kulike na kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe. Na episode ya 12 inaanzia ndani ya Jamhuri ya Korea. Hapa tunarudi nyuma kidogo. Nari leo anamwambia Captain Joe kwamba siku hizi amekuwa akipatwa na deja vu. Yaani kuna matukio ambayo anayaona hayaelewi. Kumbuka Nari bado hajui kama huyu sio Eunsapu bali ni Captain Joe. Sasa anasema leo nimejiona mwenyewe tena, nilikuwa na mtu anafanana na wewe kama ulivyo. Tofauti ni kwamba nilikuwa na nywele fupi na wewe ulikuwa umevaa gauni la hospitali. Captain Joe anashangaa, gauni la hospitali? Lakini ndani ya ufalme wa Korea anachokisema Nari ni ukweli. Na huku Eunsapu kajisahau, anapomwona huyu anafikiri kwamba ni Nari. Anamkimbilia kwa furaha, anamkumbatia. Binti anasema, Captain, najua unaumwa, lakini hii ni nini? Homa imekupanda kichwani nini? Hapo Eunsapu ndo anashtuka na binti anauliza, hii ni mara ya pili mtu ananiita Nari. Kwani huyo Nari ni nani? Eunsapu anapiga mahesabu haraka haraka namna kujiokoa hapa. Anasema, nimemaanisha ordinary, sio Nari, yani kawaida. Yani wewe kudanganya ndio hujui. Kama umenielewa, si uniombe tu namba ya simu. We mgeni, hiyo namba yako itunze, usimpe mtu yoyote, sawa? Sasa anaondoka na anapofika kwenye kona anabaki anajisemea tu kwamba dai say, hii pisi kweli ni kali, lakini ibaki kidogo tu anishtukie. Ndani ya Jamhuri ya Korea. Huku naliwa ukweli sasa anajiuliza kwa nini siku hizi Eunsapu kabadilika sana. Na huu ndio ule wakati waziri mkuu aliingia ndani ya hoteli ya Nari. Anaomba menyu ya vinywaji, anapewa, kisha anachagua kinywaji kimoja, anakilipia. Mlangoni ndo anaingia Captain Joe. Na hapa ndipo tulipoishia katika episode iliyopita. Sasa Captain Joe anaamua kuzuga kama vile amfahamu waziri mkuu. Anaanza kuongea kama Eunsapu, anadai kwamba amekuja kuchukua chakula. Nari anampa waziri mkuu kinywaji na anaomba samahani kwamba huyu mjinga mjinga ni rafiki yangu toka utotoni, anamaanisha kwamba Eunsapu. Lakini kiuhalisia waziri mkuu hapa anauoga, maana hakutegemea kumuona huyu mtu hapa. Na baada ya kutoka tu, Captain Joe anamwomba Nari amwazime gari yake. Sasa Nari anamuuliza, ni kuazime gari na hauna leseni? Anamuonesha leseni kwamba anayo, kwa hiyo Nari anamwazima gari. Ndani ya ufalme wa Korea, huku mfalme anaelekea ofisi za usalama wa taifa, na anapofika anawaomba wamsaidie kumtafuta mtu kwa namna yoyote ile, na mtu mwenyewe anayemtafuta ni bibie Luna. Lakini kwa kuwa hana picha ya Luna, anawapa picha ya Taeul, maana si wanafanana, wana sura moja. Sasa kazi inaanza na yeye anasubiri. Anafanya hivi kwa sababu Lilim amekuwa akiua watu na kuwabadilisha kwa kutumia wale wanaofanana nao. Kwa hiyo njia pekee ya kuwa na uhakika hawambadilishi Taeul wake ni kumshika Luna kabla Lilim hajamshika. Sasa anapokea taarifa kwamba Luna kapatikana, kaonekana kwenye CCTV camera. Anaomba apewe laptop na chumba ambacho kimetulia ili aweze kuangalia hizo video. Mfalme anapotazama hii video ya Luna, anagundua kwamba huyu sio Luna bali ni Taeul. Hii style yake ya kufunga nywele tu inatosha kumtambua kwamba huyu ni Taeul. Anasema nimeiona video na anaona yupo karibia na jumba la kifalme, lakini huyu sio Luna mnamtafuta, tutaongea vizuri baadaye. Na kumbe hivi ndivyo mfalme alivyompata Taeul, na haikuwa ile simu aliyopiga. Ndani ya Jamhuri ya Korea, Kapteni Joe kumbe ameazima gari ili kusudi amfuatilie waziri mkuu. Na akiwa ndani ya gari anampigia simu Sinjae, anamwelekeza eneo alipo na anamwambia kwamba haje haraka iwezekanavyo. Ndani ya ufalme wa Korea, leo bibi ndo anaamka, huyu mlinzi anasubiri mfanyakazi atoke ili aweze kutoa ripoti. Sasa mlinzi anasema katika wafanyakazi wote aliowafuatilia kuna mmoja ameonekana kutembelea sana library fulani mara kwa mara, na kuna siku baada ya kutoka library alienda kuichoma picha ambayo kwa bahati aliwahi kuichukua kabla haijaungua. Na picha hii inamuonyesha Sinjae akiwa na mama yake. Mlinzi anasema ameleta ripoti kwa sababu library hiyo hiyo ndio mfalme aliwaua wale waasi. Bibi anashangaa huyu mfanyakazi aliwezaje kupata kazi ndani ya jumba la kifalme? Sasa mlinzi anaongezea kwamba huyu dada aliingia hapa kwa mgongo wa mdhamini aitwaye Park Dong-yu, akidai kwamba ni babu yake, lakini ukweli ni kwamba huyu mfanyakazi anatumia tu jina la mjukuu wa Mr. Park, lakini sio mjukuu wake wa kweli. Kwa hiyo huyu mfanyakazi alibadilishana majina na mjukuu wa Mr. Park. Kwa hiyo jina lake halisi sio Park Suk Jin bali anaitwa Min Seon. Na inasemekana kabla ya kuja kufanya kazi hapa, Min Seon alipoteza mtoto wake wa kiume mdogo aliyekuwa anaitwa Sinjae. Na mfanyakazi mwenyewe ndio huyu, akiwa amebeba chakula, kuna kitu anakiweka ndani ya chakula kwa siri. Lakini muda huo huo anaingia bibi, anakwenda moja kwa moja mpaka kwa Min Seon, anamchapa kibao. Bibi anasema, nilikuwa makini sana napoajiri wafanyakazi hapa. Wewe ulipitaje? Jina lako la kweli ni nani? Wewe ndio Min Seon, ulipoteza mtoto wako zamani. Huyo mfanyakazi anapoona kashtukiwa, anameza sumu. Wapelelezi wengi huwa wanatembea na sumu mdomoni, hii ni kwa ajili ya kuepusha mateso baada ya kukamatwa. Kwa hiyo anameza tu au anatafuna kisha anapoteza maisha. Baada ya Min Seon kuanguka chini, bibi anawaambia wafanyakazi wote, nikisikia hizi habari zimetoka nje ya jumba la kifalme, nitawaadhibu nyie na vizazi vyenu vinavyofuata mpaka vizazi vitatu vijavyo.
Kisha anatoa oda huyu apelekwe hospitali, maana anatakiwa aseme ni nani aliyemtuma. Ndani ya Jamhuri ya Korea, Kapteni Joe bado anamkimbiza waziri mkuu, na anapomfikia anaamua kumpiga pini kwa mbele, anamzuia njia. Kisha anashuka na kusogea nje ya gari ya waziri mkuu. Sasa waziri mkuu naye anaamua kuact kama vile amfahamu Kapteni Joe. Anafoka anasema, wewe kaka hujui kuendesha gari au unataka kuniua? Waziri mkuu, hauwezi kufa hapa. Naona umenifananisha na mtu serikalini. Unanijua mimi ni nani? Lakini ghafla kuna gari inapita hapa na Kapteni Joe anaposhtuka tu anapigwa risasi ya bega. Akiwa chini watu wanaanza kumzingira, wanamzunguka na waziri mkuu anatumia hii nafasi kutoroka. Wakati huo Senjai naye ndo anafika, anaonyesha kadi yake kwamba yeye ni askari, kwa hiyo atawanyike. Na kwa bahati nzuri Kapteni Joe alikuwa amevaa vesti ambayo inazuia risasi, kwa hiyo hajadhurika. Sasa ndani ya ufalme wa Korea, na hapa ndipo tulipoishia. Mfalme anaingia na walinzi wake wakiwa tayari kumtetea malkia wa ufalme wa Korea ambaye kwa sasa alikuwa hoi sana, na hii ni baada ya kupitia misukosuko migumu mno, lakini hatimaye anamuweka mikononi mwake, na hii ni sehemu salama sana. Mfalme anapewa bastola, anapiga risasi mbili kisha anaitupa. Hii series ina mambo mengi sana, kwa hiyo utashangaa hiyo pia ina maana yake huko mbele ya safari. Hey, au sio? Basi mfalme anamchukua malkia wake, anambeba mikononi mwake na moja kwa moja anakwenda naye mpaka jumba la kifalme. Sekretari anasema ameandaa chumba na pia daktari yuko tayari, lakini mfalme anasema kwamba huyu anaenda chumbani kwangu, simwachi na mtu yoyote. Akiwa amemlaza kitandani anamwangalia, bibi naye ndo anafika. Anapoona mfalme ana damu nyingi sana usoni anashtuka, lakini mfalme anasema hii sio damu yangu, na hapo kidogo bibi anahema. Basi mfalme anatoka nje, anamwacha dokta pamoja na bibi ili aweze kumhudumia Taeul. Na akiwa hapa nje ya chumba anasubiri mchana kutwa mpaka usiku. Kapenda mfalme bana. Na hatimaye inapofika usiku wanatoka watu wawili. Bibi anasema, Mungu wangu, kwa umesubiri hapa muda wote huo? Si ungeingia ndani? Uliniambia nitoke. Haya, dokta anasema kwamba binti yuko salama, kwa sasa hivi amelala tu lakini atakuwa sawa. Mfalme anamkumbatia bibi na kumshukuru kwamba asante, lakini pia anamshukuru na daktari kwa sababu ndiye aliyemtibu malkia wake. Mfalme anaingia chumbani na anamwangalia mpenzi wake akiwa amelala kitandani, ana ngeu nyingi sana usoni. Da. Sasa huku kwa wanasiasa, chama cha waziri mkuu, stori kubwa ni kuhusu mfalme kumtangaza malkia. Tena akamtangaza siku aliyomwaga damu nyingi sana. Wanapeana kazi hapa ya kufuatilia zaidi kuhusu huyu malkia, anaitwa nani, ana miaka mingapi, katokea wapi, familia gani, kila kitu kama hivyo yani. Ndani ya Jamhuri ya Korea. Leo Luna anachukua simu ya Taeul, anaifungua na kuanza kuipekua. Anaangalia majina, SMS, picha na yote hii ni kwa ajili ya kujifunza namna ya kuwa Taeul. Sasa kazini kwa Taeul, mkuu wao anamuuliza Sinjae, kuna shida gani? Mbona partner wako kaomba likizo ya ghafla? Sinjae naye anashangaa, likizo? Ndiyo, kaomba likizo siku 21 zote yani. Anaangalia simu yake, anakuta SMS ya Taeul inasema usijali, nipo salama tu, napunga upepo. Sasa anampigia simu lakini hapokei. Anaamua kumtumia SMS kwamba pokea simu, uko wapi? Ndani ya ufalme wa Korea, Taeul ndo anaamka, anamdaka dokta mkono maana bado ana mawenge mawenge fulani hivi, lakini dokta anasema kwamba alikuwa anamtolea tu drip ya maji. Anakuja sekretari wa mfalme, anasema mfalme kaniambia ukiamka tu nikupeleke yeye aliko. Sasa anafika jikoni ambako ndiko mfalme aliko, anakuta wapishi wapo nje ya jiko ananong'ona, anawauliza kuna nini? Anaambiwa mfalme yuko jikoni anaosha mchele huku amevaa nguo zake za kijeshi. Anapochungulia anakuta ni kweli. Mfalme anasema umekuja wakati sahihi japo umechelewa kidogo. Lakini Taeul anaona aibu, anatoka tena nje. Unaenda wapi sasa? Usiondoke, mimi nimevaa hivi ili unione. Usiondoke, mikono inaniuma huku ndani ujue. Sasa mfalme anatumia sauti ya kudeka na hii sio kawaida, inamfanya Taeul kuona aibu na nahisi hao wengine wanaona wivu. Haya sawa basi, nakuja tuoshe mchele huo. Sasa hawa wapishi wanabaki hapa wanazungumza bila kujua bibi anawasikiliza. Bibi sasa hivi amegeuka James Bond, amekuwa mpelelezi, yani spy wa ufalme. Hataki tena kurudia makosa. Basi wanapiga stori mbili tatu na binti anaomba waende kumuona Eonsapu. Kwa hiyo mfalme anatoa oda nguo ziletwe ambazo ni style anayopenda kuivaa bibie. Mbona mleta style ninayoipenda tu, hamna style nyingine? Mleteni hayo magauni. Anashangaa gauni zinaletwa wakati yeye alikuwa anafanya utani tu. Basi anachagua nguo hii hapana. Baada ya kugeuka kuna koti analiona. Analikumbuka ile koti alilivaa mfalme siku ile alipomletea maua. Anamuuliza, hilo koti huwa unavaa wakati gani? Na mfalme anasema huwa anavaa wakati muhimu tu, kwa mfano wakati anapokuwa ameshika maua mikononi mwake. Ni ua gani unaolipenda? Lakini Taeul anakumbuka ile siku alipoletea maua, basi mfalme alikuwa na huzuni sana. Kwa hiyo anasema mimi sipendi maua, tuondoke tukamuone Eonsapu. Haya, baada ya kuvaa zile nguo anakuta kuna boksi liko ndani ya mfuko, na boksi hili ndani yake kuna mkufu. Anauvaa mkufu huu na kujiangalia kwenye kioo, lakini anauvua tena na kuuweka kwenye boksi. Anapotoka mfalme anamuuliza, haujakuta kitu kwenye mfuko wa koti kama boksi dogodogo hivi?
Na Taeul anajibu kwamba boksi amelikuta na mkufu kaupenda, ni mzuri, lakini anataka uvae wakati muhimu tu akiwa hana ngeu usoni. Sasa anamuuliza mfalme, lakini ulijuaje kama nitachagua hii nguo ukaweka humu mkufu? Mimi najua kila kitu. Haya twende. Eunsapo anatusubiri. Mfalme anajisifia, lakini kumbe aliweka maboksi kwenye nguo zote. Hey, kawaachia tu kazi ya kuyatoa maboksi, yani yako mengi. Hey. Wanapofika hospitali, Eunsapo anafurahi ile mbaya. Anamkimbilia Taeul, anamkumbatia na anaanza kujisifia namna alivyomuokoa mfalme. Haya, baada ya yote haya, binti anampeleka mfalme kule alikokuwa ametekwa kwa ajili ya masuala ya uchunguzi. Na wanapotoka nje, mfalme anamwambia Taeul kwamba kuna kitu ambacho yeye na Lilim wanacho nusunusu, na hiki kitu ndio ufunguo wa kufungua milango ya hii dunia kwenda dunia ya pili. Lakini Lilim lengo lake ni kuwa navyo vyote viwili. Kwa hiyo Taeul alitekwa ili kusudi waje kubadilishana. Mfalme amchukue Taeul na yeye ampe Lilim kipande chake cha firimbi. Umeona bana? Na ikitokea hivyo basi ina maana Lilim atakuwa ndo mtu pekee mwenye uwezo wa kufungua milango ya kuhama kati ya hizi dunia mbili. Basi jioni mfalme anamchukua binti mpaka nje ya kanisa fulani hivi ambalo anadai kwamba baba yake na mama yake ndio walifunga ndoa hapo, yani mfalme aliyepita. Na wakiwa hapa anamuomba pasta mmoja hivi awapige picha yao ya kwanza ya pamoja, lakini kabla ya pasta kupiga picha muda tena unasimama. Na hii ina maana kwamba Lilim anavuka tena ng'ambo kuja dunia hii. Mfalme anagundua hili, lakini anatumia hii nafasi kujionea uzuri wa bibi Taeul akiwa ameganda. Na muda unapoendelea tena wanapigwa picha yao ya kwanza ya pamoja, mfalme na malikia wake. Baada ya hapa wanarudi tena ndani ya jumba la kifalme. Na binti anadai kwamba amechoka sana, kwa hiyo mfalme ampishe amwache alale. Lakini mfalme anauliza, niende wapi? Hujui kama humu ni chumbani kwangu? Aha, sawa. Kwa hiyo wewe unalala wapi siku hizi? Hapa. Hapa? Hapa wapi? Pembeni yako, kitanda kikubwa hiki, kwani huoni? Wewe umechanganyikiwa. Ndio maana watu wananiangalia vibaya. Wakiwa wanazungumza, radi inapiga na mfalme anasikia tena maumivu. Binti anadhani kwamba ni lile kofi alilompiga mfalme begani ndio maana analia, asijue kwamba mfalme anaungua. Anapomfunua bega ndio binti anajionea sasa kwa mara ya kwanza panavyowaka moto. Na kumbe hii inawakuta wengi ambao tayari wameutumia ule mlango, na wote wanaonekana kuugulia maumivu makali sana, karibia walinzi wote wa Lilim wanachomeka. Mfalme anamuuliza Taeul kama naye anasikia maumivu, lakini binti anadai kwamba yeye hasikii chochote. Anafungua kisikizo ili mfalme aangalie, lakini mfalme anakataa, anaangalia pembeni. Hebu angalia na wewe kama hujai kwenda bichi bana. Ah bana, mimi sitaki bana. Yaani sijui shida itakuwa ni nini? Au labda nyie mmelaaniwa na mlango. Mfalme kalaaniwa, unataka nikukate kichwa? Haya, kata. Sasa ishu ya kukatana shingo inapelekea ishu nyingine. Hawa tuwaache kwanza, twende kwa wengine kidogo, au sio? Ndani ya Jamhuri ya Korea, leo Senjae anapigana kikumbo na Lilim, lakini hamuoni vizuri sababu ni usiku, pia amejifunika mwamvuli. Lilim anaondoka, lakini kama tulivyoona wengine wanalia kama watoto wadogo wanapoungua na radi, lakini Lilim, hey, huyu jamaa hata kushtuka hakuna. Sasa anapofika nyumbani kwake anakuta kipande cha sigara mlangoni. Anapoangalia CCTV camera anagundua kwamba ni Luna ndio alikuja hapa. Binti alichukua pesa na tena akazionyesha kwenye CCTV camera, alafu akasepa. Yani huyu ni don't care yani. Utajiji, kwani nimekutuma unichukue? Hey, ajali chochote, haogopi yoyote yani. Haya, wakati upande wa pili tunamuona tena waziri mkuu ndani ya ufalme wa Korea. Na hii inamaanisha kwamba muda ulipoganda ni yeye ndo alikuwa anavuka kuja huku, maana Lilim tumemuona bado yuko upande wa pili, hajavuka kuja huku. Sasa wifi yake anamwambia kwamba mfalme kashamtangaza malikia, kwa akizubaa atakosa nafasi ya kuwa malikia. Unamaanisha nini? Kwamba hujui? Ulikuwa unaumwa sana eh? Mfalme kashamtangaza malikia wake. Anachukua simu ili aangalie hizi habari, na anapocheki anakuta ni kweli alikuwa ajui hili jambo, maana si ndo ameingia leo. Hii ina maana kwamba asiposhinda uchaguzi ujao imekula kwake. Lengo la waziri mkuu kutaka kuwa malikia ni kwa sababu malikia hana muhula, yani ukiwa malikia ni mpaka kifo, hamna sijui uchaguzi sijui nini, hamna. Kwa hiyo hii habari imemchefua sana, anaamua kutoka. Wakati huo mfalme anapewa taarifa kwamba yule jamaa aliyemkamata analalamika kwamba mvua inaponyesha anasikia maumivu kama anaungua. Na kabla ya kutoa jibu lolote, anakuja sekretari wake anasema waziri mkuu amekuja bila taarifa, naona kapona sasa, yuko wapi? Na mfalme anamkuta waziri mkuu ndani ya ofisi yake, anamwambia naona umepona sasa. Ndiyo mfalme, kuna habari zimesababisha ninyanyuke kitandani. Hizo habari tuziongee baada ya kunijibu swali langu. Kwa nini umesambaza ile habari? Unataka kunichafua? Kama nisingesambaza ile habari, ulitaka kwenda wapi? Kutangaza ndoa? Okay, sawa. Naona tuwezi kuelewana bila kuzungumzia hili jambo kwanza. Kila kitu ulichokisikia kwenye habari ni ukweli mtupu. Huyu ndio mwanamke nimpendaye, namsapoti kwa kila hatua na kila jambo. Sasa haya maneno yanamuumiza sana waziri mkuu, na anapotaka kuzungumza jambo, ghafla radi inapiga tena. Mfalme anaumia begani, lakini cha ajabu waziri mkuu naye anaumia, na yeye panaonekana kabisa anapoumia ni shingoni.
Mfalme anapoliona hili anashtuka sana, maana hii inamaanisha kwamba waziri mkuu anashirikiana na Lilim. Wakati huo huo, upande wa pili tunamuona Court Lady No akiwa na bibie Taeul. Anamwambia binti kwamba naomba unisamee kama niliongea vibaya au nilikukosea ulipokuja hapa mara ya kwanza, maana kile nilichofanya nilifanya kwa ajili ya mfalme. Lakini nataka nikuulize jambo na naomba uniahidi kwamba utanijibu bila kuniuliza maswali juu ya hili jambo nitakalokuuliza, na pia niko tayari kukuamini kwamba hautamwambia mtu yoyote. Binti anasema uliza tu wala hamna tatizo. Lakini cha ajabu ni kwamba anaanza kujitambulisha majina yake, majina ya baba yake na mama yake pamoja na dada yake. Anasema alizaliwa mwaka 1932 huko Pyongsong na aliondoka mjini kwao akiwa na umri wa miaka 17. Kwa hiyo kwa miaka 67 hajui lolote kuhusu mji ule aliokuwa anaishi zamani. Sasa swali lake ni kwamba ile vita iliyoanza mwaka 1950 ikiwa ni mwaka mmoja tu baada ya kuondoka mjini kwao iliishaje? Na hii inamshtua binti sana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu bibi anazungumzia historia ya Jamhuri ya Korea na sio historia ya ufalme wa Korea. Yaani kiufupi anamaanisha kwamba ametokea dunia ya kina Taeuli, dunia yetu, na sio mzao wa ufalme wa Korea. Ina maana kwamba naye pia alihamishwa dunia kutoka dunia yetu na kwenda ufalme wa Korea. Pia Lilim na Ligon sio watu wa kwanza kutumia filimbi kuhama dunia. Sasa nini kitafuata baada ya hapa? Tukutane tena katika episodi ya 13. Katika hii hapa 12 sina la ziada, tunaishia hapa. See you on the next one.